Pasaka. Wakachinja kondoo, wakanyunyizia kwenye nyumba zao kwa damu, alafu wakashiriki chakula. Amina na Mungu. Wakala kwa pamoja wana wa Israeli. Kwa hiyo Pasaka, tunaposhiriki meza ya Bwana ndio Pasaka yetu. Vile ndio maana ngoja niwaambie, yani hata tusipo tuseme tu kwa lugha ya ufuta sana. Niseme hivi. Mlokole yoyote yule ambaye ameokoka, ngoja nikwambie, waga hana hamu yoyote ya sherehe. Ni kweli sio kweli? Haleluya, waliokoka. Sherehe yoyote inapofika unasikia vimo ndani ya moyo. Unavisikia? Yaani unaona kama vile ni kawaida. Haleluya. Yaani kiu inakuwa ni, yaani wapagani oh, hey, mchele si nini na nini. Yaani wewe ndo kabisa wazi. Bwana asifiwe sana. Yaani wazi.
Amina.
Mlokole yoyote kwanza ile kiu, Mungu ni wa ajabu sana. Unaona Mungu? Sikia, ukishaokoka vya shetani vinaondoka ndani ya moyo na Mungu anatazama moyo. Unaweza ukaviacha kimwili, kumbe rohoni unavipenda. Amen. Sasa Mungu anachokihitaji ni nini? Ni moyo. Ndio maana mlokole yoyote, hakuna mlokole aliyesimama na Bwana ambaye anakuwa na shauku ya sherehe. Iwe Krismasi, iwe Pasaka, utaona ni kawaida. Amina, amen. Mimi nilipoanzia kuona sherehe ni za kawaida, kipindi fulani nilikuwa ninakaa peke yangu, nimepanga chumba. Amen. Ile siku nilikuwa sijawahi kufika sherehe yoyote, nikakosa kula nyama. Sasa ile siku imefika siku ya kujitegemea, mzazi hayupo, wazazi wangu walikuwa nakununua nyama, wananunua nyama tunakula. Sasa siku hiyo mimi nimejitegemea. Haleluya. Nyama nitaitoa wapi? Nilienda sokoni nikanunua kamchele, nikamaliza nikanunua nyanya, nikamaliza nikanunua karanga. Amen. Kwa hiyo nikapika mboga ya nyanya na nini na karanga. Haleluya. Alafu nikapika hapo wali. Nikamaliza nikala hivyo. Siku hiyo nilisikia hamu ya sherehe zimeisha kabisa. Amen. Kwamba leo nimekula hivi. Amen. Kabisa. Yaani niona kwamba ni kawaida. Kwanza hakuna siku nilikuwa nafika bila kuvaa nguo mpya. Amen. Lazima nivae nguo mpya. Sasa kipindi kile sikuvaa nguo mpya, nikavaa vyovyote. Haleluya. Nikasema kumbe ni vya kawaida na hivi mbona sasa vimeisha? Amen. Yaani kitu cha siku moja unashangaa mtu anahangaika anahangaika, kumbe kitaisha tu. Amina na Mungu. Roho Mtakatifu akanisaidia vikaisha. Roho Mtakatifu akanisaidia vikaisha, vikaisha. Ukishaokoka mambo ya sherehe yanatoka kwenye ufahamu wako. Haleluya. Yaani wanakuwa wanawaza, mlokole yeye anawaza nikifa naenda mbinguni. Amen. Yaani ndo maisha yake. Hivi leo nikifa tamuona Yesu. Bwana nisamehe. Bwana, yani sherehe yako ni kumuona Yesu wewe. Amen. Umuone nani? Yesu. Umuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuone Yesu. Kwa hiyo nadhani yani kutokusherehekea Christmas sio kula pilau wala kula nyama. Amen. Kwenye moyo wako. Kwenye moyo. Kwa hiyo unaweza kuniambia kwa mfano kuna watoto wengine wanasali hapa. Lakini kwao wanasherehekea nini? Christmas. Hiyo siku ya Christmas watanunua nyama. Haleluya. Watanunua mchele, watapika vizuri kuliko siku zingine. Sasa huyo mtoto atashinda njaa kwa sababu ni Christmas. Mwanzo asifiwe sana. Atashinda njaa. Anatakiwa ale ndani ya moyo yeye havimo, lakini atakiwa ale chakula. Amen. Yaani hiyo sio dhambi kula vizuri. Amina, ona Mungu. Ila dhambi ni kukiweka ndani ya moyo. Nwani nokorogotwa. Tugenda kukyara. Oh, jamani leo ni Christmas. Mara masoda, mara center, mara tarehe 8. Bubu bubu. Yaani Bwana sana. Hivyo ndo Mungu hataki. Haleluya. Hivyo ndo hataki. Yaani visiwe ndani ya moyo wako, usiliweke. Hilo ni riro, yaani hiyo ni sanamu. Amen. Hiyo ni sanamu unakuwa umeshaibeba ndani ya moyo wako. Mpaka siku ya Christmas unashangaa watu wanapigana ngumi. Tikiyangulira myende chichaijani. Noshangaa mkazi na rono mshaiji omunju. Haleluya. Kwa sababu taguzie kitenge, taguzire mwendo, taguzie biratwa. Sasa nashangaa sherehe gani watu wanagombana? Haleluya.
Amina.
Sherehe gani watu wanapigana hiyo? Kwa Mungu, yani cha Mungu hakina machukizo. Haleluya. Cha Mungu hakina nini? Machukizo. Kwa Mungu ndo, yani kwa Mungu hakuna chukizo. Sherehe ya Mungu haiwezi kuambatana na machukizo. Sherehe yoyote inaambatana na machukizo, kuna ushetani ndani unafanyika. Bwana asifiwe sana. Maana pasipokuwa na Mungu roho ya machukizo waga inatawala. Palipo na Mungu roho ya machukizo inakuwa haipo. Amina wala Mungu.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mkristo yoyote aliyesimama na Bwana hajawahi kuwa na shauku ya sherehe yoyote katika maisha yake. Amina, amen. Yeye anawazaga nisimkosee Mungu wa mbinguni, ndio mawazo yake. Haleluya, nisimkosee Mungu wa mbinguni. Anawaza utakatifu, anawaza maisha ya ukiroho, habari ya sherehe sio na nini. Ndio maana amina, amen. Yaani hata mtu anakuwa anafunga sherehe, wewe ukishangaa, mnashangaa mpagani anateseka huko, mara miziki mikubwa, vinanda vikubwa, nini, yaani wanafanya vitu vya ajabu ajabu, pesa zinaondoka. Siku moja tu nashangaa mtu anatumia hata milioni 3, milioni 4. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa kijana kama huyu anafunga ndoa wa kipagani kule, kwenye sherehe yake mziki tu mmoja, mziki tu una gharama ya 500,000. Amen. Mziki tu 500,000. Hajakodi vitu vingine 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 ambavyo vile vitu vikishaisha na chumvi ndani inakosa. Sikia, Bwana asifiwe sana. Yaani wewe kama uko kwenye vyama vyovyote huko, Bwana asifiwe sana, chama chochote kule, wakupe pesa yako ufanye kitu cha maana. Bwana asifiwe sana. Kupe tu ufanye kitu cha nini? Cha maana kwenye maisha yako. Sio pesa yote unaiweka kwenye mavyakula kudi. Yaani unanunua kilo 500. Nolisembaga yone kyaro kyona nkiria. Alafu uwo munju baada ya siku 3 nobulwa omunyu. Mbwenu egyo sherehe nyabaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alika watu wachache, wengine wale kwao. Amina, amen. Haleluya. Wale kwao. Wao unalika kyaro kyona na dajanane na nkama au na nkama ubono yalika wagulo mchere kwa watekao. Baada ya siku 2 ulio madeni. Sasa hiyo sherehe gani ya madeni? Amina na Mungu. Alika, ndio maana watu wamekuwa na akili sasa hivi, wanataka nani uje na risiti. Amina, amen. Na uichangie. Unajua watu wengi wanapendaga kula kula sana. Amen. Na akifika kama kwenye harusi, yani ndo anakula zaidi. Amen. Kama vile anakukomoa, nakula mara 2 mara 3. Bwana asifiwe. Haivyo busha. Haleluya. Watakusifia hiyo siku, tuale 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 tuale. Baada ya mwezi mmoja na nkalio madeni nunyu. Haleluya. Gamwisire. Isaka giraki ngwake kope milioni 1 kukora bugenyi. Mbona goshere nyabaki. Haleluya. Fanya kitu kidogo chenye utukufu nani? Wa Mungu. Usiingie kwenye mambo ya unaingia kwenye madeni kwa kitu hakina faida. Haleluya. Mtu anaweza akawa anaugua, anaumwa, ukajikopa pesa ukaenda kwa ajili ya matibabu, lakini mtu yani kitu hakina faida yoyote, unaingia kwenye madeni. Hiyo ni hasara katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kitu kidogo chenye utukufu wa nani? Wa Mungu. Alika watu 50, mia ngapi waje wale chakula cha kuwatosha, basi usiingie kwenye deni lolote kwenye maisha yako. Amina, amen. Amina, amen. Wengine washinde njani wao, kikubwa wewe kazi yako umemaliza, lakini usije ukajiingiza kwenye madeni, kwenye mambo ambayo hayana faida. Amina, amen. Usijiingize kwenye madeni, kwenye mambo ya kidunia dunia. Na mtu yeyote anapokufa ana madeni hawezi akaiona mbingu. Lipa madeni. Haleluya. Wewe ukaona mbingu, wewe ukaenda, jitahidi kulipa, au mtu akikwambia kwamba nimekusamehe, basi nimekusamehe, imeisha. Lakini kama hajakusamehe kwa sababu ya deni yako ulionalo, lipa. Amina, amen. Bwana asifiwe na Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tujitenge na dunia. Tukihitaji kuwa watakatifu wa mwili na roho, tujitenge na dunia yote. Amina, amen. Tusikubaliane nao kwenye mambo yao. Ukiona uko kwenye chama cha kidunia kinakuletea mambo ya kidunia dunia, yani hawataki kuendana na wewe unavyotaka imani yako, mara mia achana nacho. Haleluya. Tembea na neno la Mungu. Yani chama kisikulazimisha unamwasi Mungu. Haleluya. Unamwasi Mungu. Chama kinakulazimisha unywe pombe. Yani sisi tukutana hapa lazima wote ni bia. Yani wote ni bia kabisa, hakuna vya mlokole hapa. Wote ni wewe, achana nao. Haleluya. Hata hicho sio chama, hicho ni chama cha kuzimu kabisa. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Hicho chama cha kuzimu. Amina na Mungu. Ninamshukuru Mungu hata sasa hivi, yani kalichopo tu ambako Mungu ametuachia ni kwamba bado imani wanaiogopa watu. Haleluya. Yaani wanaogopa imani ya mtu kuliko kitu chochote. Imani. Ndio maana mlikuwa kusema kwamba Bwana, mimi imani yangu hainiruhusu kufanya hiki. Watu wanakuelewa. Amen. Kwa sababu ya imani ulio nayo. Yaani watu wanaogopa imani. Ndio maana leo hata kitokea sherehe fulani unashangaa Walokole wananunulia kreti za soda. Amen. Alafu wanaokunywa pombe wanakunywa nini? Pombe. Ni kwa sababu ya imani. Amen. Ziko tofauti imani. Bado kumbe kuna nguvu fulani Mungu ameiweka, watu wanaheshimu imani ya mtu alionayo. Amina, amen. Wanaheshimu imani ya mtu alionayo. Hicho ndio bado Mungu ametuwekea tu kaneema yako ndio bado tuko nako. Lakini ikifika hatua viwango mtu akwambia kwamba bila kitu hiki wewe haupo kwenye chama chetu. Mara mia achana nacho chama, tembea na Yesu wa mbinguni. Amina, amen. Sio kwamba ukosa chama ndo hautaenda mbinguni. Unaweza ukawa na chama ukaenda kuzimu, lakini ukosa chama ukaenda wapi? Ukaenda mbinguni. Amina wana Mungu. Nilikuwa naambia watumishi wa Mungu hapa kwamba ndio maana leo watu hawana machozi. Sikia, mtu anapokufa kijijini sio kwamba watu hawalii. Wamama wanaigiza kulia, hawana machozi hata kidogo. Amina, amen.
Amen.
Yo bo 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 bo, mwana wange, mwana wange, mwana wange, mwana wange. Hey. Iwe mbakwenda asipo. Halo. Kwanza sana. Mwasiba muta. Yo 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 yo. Yo yo. Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikia. Vyama vingi nimeondoa kuumia uchungu wa mtu anapokufa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana leo kuna watu wengine, sikia, kuna watu wengine wanakufa vijijini humo hawafi kwa sababu Mungu amewapeleka. Wengine wanawaua. Mtu akiona ameugua sana, familia inamweza mtu akamuua mtu mwenzake kabisa, mlumnao akamwita kabisa ili apate mahela gumu kiama. Haleluya. Amen. Kwamba unashangaa miaka yote wewe hujawahi kufiwa akakuletea. Unapiga hesabu kuanzia miaka kama 10 iliyopita hujawahi kupata chochote kwenye chama cha misiba. Mbona kwanza nimuue kwanza huyu mtu. Haleluya. Shangaa anamtega sumu anakufa ghafla. Na nkayafa na nkayafa. Sikia, Mungu atupe neema. Haleluya. Sio kwamba kuingia kwenye vyama wenda ni dhambi au ni nini, lakini Roho Mtakatifu akupe nini? Neema. Haleluya. Yaani vyama vimeondoa uchungu kwa watu. Ushangaa mtu nenda ferweda aleturo mchero mwa wenene. Haleluya. Yaani kama yagirai nankayafa yawandotere sabu. Ekyame kija kundetere milioni, ikingija kundetere 10,000. Amina, amen. Sikia, alitokea msiba sehemu fulani. Amen. Mtu fulani alikuwa na undugu, yani wako undugu, yani wana undugu wa ukaribu kabisa. Lakini kashangaa watu wanalia, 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 wanalia. Alafu inafika hatua akasema kwamba chokato ebyama byogwo muntu tutopata na 10. Haleluya. Amen. Yaani yeye ni wana undugu kabisa wa karibu. Lakini anamwambia mwenzake pembeni kwamba yana maherago na ngajogyoku tiga itu. Haleluya. Kwa hiyo maana yake mtu hana uchungu na mtu mwenzake aliyekufa wa karibu, ana uchungu na pesa kwamba hatapata hapo hata 100. Unaona hapo kitu ambacho shetani anakitengeneza. Amina wana Mungu. Haleluya. Haleluya sana. Wapendwa, tuwe makini sana. Tuwe makini. Tuwe makini sana. Tusiendekeze mambo ya ajabu ajabu. Watu napenda kula kula nini nini. Yaani wakati huu fika hatua, yaani vitu vingine vichukulie gharama. Ndio maana mimi kuna dini fulani inafanya misiba nyingine. Yaani wanazika leo, wanaondoka wote, wanabaki wanafamilia tu. Amen. Yaani kaburi wanalisambaratisha rote, inakuwa kama vile hakuna kaburi. Hiyo dini ipo. Amen, amen. Alafu anaondoka. Wewe kazini kwamba ukiona watu wanakuja kwako kwenye kilio kwamba wanakupenda, maja kulia. Haleluya. Wanakuja kula tu. Hakuna mwenye machozi. Ndio maana unaweza ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika kwenye msiba, karata, pombe, nini, vijana waheshimu, yani wako kwenye karata, alafu nataka kula chakula, mtu huko kwenye ujonzi, watu wanapiga makarata nini. Bwana Yesu sana. Kwa kweli Mungu atupe hekima na neema. Yaani wakati mwingine, yani mimi kama mambo kama yakitokea naweza nikasema kesho tunaondoka. Haleluya. Waondoke kwa sababu pale hakuna vya msiba. Amen. Ni upuuzi tu mtupu. Sikia, Mungu kilia na kijua kimeandikwa kwenye Biblia. Amina na Mungu. Anasema wakamwomboleza mtu fulani kwa muda kadhaa. Haleluya. Kuna binti fulani alishawahi kutolewa sadaka kwenye Biblia huko. Amen. Mabinti wenzake walikuwa wanapanda kumuomboleza. Amina na Mungu. Mara wanaenda kumuomboleza, wanalia. Kwa mtu anapokuwa amekufa kweli, Mungu kulia sio kwamba anakuchukia. Tunalia ule uchungu Mungu anaujua. Amina, amen.
Tunalia na Mungu anaheshimu, anajua uchungu. Kuomboleza Mungu anakujua kabisa, imeandikwa kuomboleza. Amina wana Mungu. Kuomboleza. Sema kuna kikomo. Amina wana Mungu. Lakini leo hii watu wanacheka, wanapiga makarata, mara mapombe, mara vinini. Huwezi ukaingia kwenye msiba ukasema kwamba huu ni msiba au ni kituko. Amina, amen. Watu hawana uchungu. Vyama vimeondoa uchungu. Hata kwenye familia unashangaa materangane byama. Nyichame kichange. Iwe. Ni cha kwangu ndio kitanipa mimi. Hapana. Iwe mbajua bitwaro mwanangu. Kwanza sana. Yaani materangane byama byama byama. Uchungu wa muntu ayafati bulio. Amina, amen. Bulio mbyama. So vibaya, lakini tumsihi sana Roho Mtakatifu atupe neema. Amina, amen. Tusifurahi kwa sababu ya msiba. Tusifurahi kwa sababu mambo mabaya yanapotokea mtu. Shangaa uchungu anao tu mtu wa karibu naye mtu, lakini wengine hakuna uchungu kabisa. Mungu atupe neema kabisa. Tusiingie duniani. Haleluya. Tusiingie duniani, tujiepushe na mambo ya dunia kabisa. Tujiepushe mambo ya dunia kabisa. Amina wana Mungu. Tujiepushe nayo kabisa, ili tupate kumheshimu Mungu wa mbinguni. Tuwe watakatifu wa mwili na roho. Amina, amen. Vya upagani tusivifanye kabisa. Amina wana Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni atupe neema sana. Tuwe watakatifu wa mwili na roho tupate kuiona mbingu. Amen. Tuwe watakatifu wa mwili na roho tupate kuiona mbingu. Tuwe watakatifu wa mwili na roho tupate kuiona mbingu. Amina, amen. Bali na hapa hatuwezi kuiona mbingu. Kanisa lipo, Yesu analijua. Kanisa lipo, Yesu anafanyaje? Analijua. Kwa takatifu wapo. Kanisa lipo, hatuwezi kufanana watu wa mataifa hata siku moja. Lazima tukatae, tuwe na Yesu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame juu. Mwambie Bwana akupe neema kutunza utakatifu wote wa mwili na roho, atusaidie kujitenga na dunia kabisa. Bwana atupe neema kabisa, kwa akili zetu hatuwezi, lakini Mungu wa mbinguni atusaidie kushinda katika jina la Yesu. Wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, unaweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe Baba unaweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe Baba unaweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe Baba unaweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe Yesu unaweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, oh, wewe waweza Bwana, wewe Baba unaweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, oh, wewe waweza Bwana, wewe Yesu unaweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe Baba unaweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, mfalme wa falme, Yesu mwenye nguvu, tuko mbele zako katika mchana leo njema Baba. Tunahitaji msaada wako mfalme amani. Tunaomba neema Bwana kushinda dunia. Tusaidie Roho Mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu Mnazareti aliye hai. Baba, tunaomba neema kushinda dunia. Tusaidie Bwana wanao Bwana, usituache mfalme amani Bwana, katika jina la Yesu Mnazareti. Tupe neema kushinda dunia Bwana. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Mungu mwenye uweza, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Tupe neema kushinda dunia Bwana, tupe neema kushinda dunia Bwana, kwa jina la Yesu Mnazareti, kwa jina la Yesu Mnazareti. Bwana, lisaidie kanisa lako Bwana, wasaidie watoto wako, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana mabwana, tusaidie Mungu mwenye uweza, kwa jina la Yesu mwana Mungu, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Tutenge na dunia Bwana, roho za upagani kwa jina la Yesu mwana Mungu. Udunia wote Bwana, wa kunywa pombe, wa kuvuta sigara, udunia wote Bwana tutenga nao kwa jina la Yesu. Wa kuvaa vinguo vifupi tutenge nao Bwana, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Sherehe za kipagani Bwana tutenge nazo kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Tusaidie Roho Mtakatifu, usituache Mungu amani, kwa jina la Yesu Mnazareti. Baba, tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako Bwana. Onekana Mungu mwenye nguvu, jidhihirishe Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Mnazareti. Tunahitaji msaada wako Bwana, onekana Roho Mtakatifu, onekana Mungu mwenye nguvu, tusaidie Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu Baba, hujawahi kushindwa jambo lolote katika jina la Yesu Mnazareti. Yesu naweza Baba, hujawahi kushindwa jambo lolote katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kwa mamlaka jina la Yesu Mnazareti, lisaidie Bwana kanisa lako, usituache Roho Mtakatifu, tushike mkono mfalme amani, tukauone mkono wako na nguvu zako Bwana, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Hakika wewe Yesu naweza, hakuna aliye kama wewe Bwana, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, mwana Mungu mfalme amani. Hakika Mungu naweza Bwana, hujawahi kushindwa jambo lolote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Hebu naomba mlete watoto mbele wote, watoto wote njoo mbele, watoto wote njoo mbele. Sema, ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako. Hata wanaonyonya walete kwa jina la sema Bwana Yesu, tuko mbele zako, tuko mbele zako mchana wa leo, mchana wa leo, kwa jina la Yesu tunawaleta watoto wako machoni pako kwa jina la Yesu. Tunahitaji msaada wako ndani ya watoto wako, maana Mungu nasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana walio mfano wao ufalme wa mbinguni ni wao. Ee Bwana, tunahitaji nguvu yako iingie ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu, nguvu ya kushinda dunia kwa jina la Yesu, nguvu ya kushinda matusi, nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda roho za kuangalia movie kwa jina la Yesu, michezo ya kitoto kwa jina la Yesu, nguvu ya kushinda michezo mibaya kwa jina la Yesu, nguvu ya kushinda roho ya kucheza mipira, roho ya kucheza kaponda, roho ya kucheza kamba kwa jina la Yesu. Bwana wasaidie watoto wako. Watoto nyosha mikono mbele za Bwana. Bwana wasaidie watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu za kuzimu ambazo zinawinda watoto katika ulimwengu wa roho tunazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila michezo ya kipepo inayobuniwa kuzimu ili kukamata watoto kwa jina la Yesu, huko shuleni, huko mitaani, Tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila michezo ya kishetani inayotengenezwa ili kukamata watoto, tunakataa kwa jina la Yesu. Kila tabia za kuzimu ambazo zinavuviwa katika ulimwengu wa roho ili kukamata watoto, tunakataa kwa jina la Yesu. Kila mapando ya tabia mbaya ambazo zinapandwa ndani ya watoto, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kuombea watoto mbele za Bwana, peleke mbele za Bwana. Vunja kila roho chafu ndani ya watoto ambao zinatumwa michezo mibaya yote katika jina la Yesu mwana Mungu. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Roho za miburi kwa jina la Yesu ndani ya watoto kwa jina la Yesu. Roho za kucheza mipira tunazikataa. Roho za kuangalia movie toka kwa jina la Yesu, toka. Tunazikemea hata watoto wao kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, toka ndani mwao, tunavipiga, tunajifunza, tunaharibu kwa jina la Yesu. Kila tabia za kipepo ambazo zinatajwa ndani ya watoto wa Mungu nakataa kwa damu ya Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai, tabia chafu, tabia chafu ambazo zinatumwa ndani ya watoto tunazikataa kwa jina la Yesu. Shetani uweze, una mamlaka, una uwezo, achia ufahamu wao kwa jina la Yesu, achia maisha yao kwa jina la Yesu, toka ndani mwao, toka ndani mwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naenda kinyume na roho za viburi, naenda kinyume na kila michezo ya kuzimu yote iliyotajwa ndani ya watoto, toka katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kila magonjwa yote yanayosetiwa ndani ya watoto, toka, achilia kwa jina la Yesu. Tunakemea kwa jina la Yesu, tunaharibu samba za kuzimu wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Maana maandiko ya kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa mizigo, nami nitapumzisha. Nami natamka uzima watoto hawa, natamka vipawa, karama, huduma kubwa kwa jina la Yesu. Kila roho ya kucheza mipira nazikataa, kila roho ya kuangalia movie nazikataa kwa jina la Yesu. Roho za matusi toka, roho matusi toka, roho matusi toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tabia za kipepo zote Baba nakataa katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Oh, damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, damu ya ushindi, damu ya uweza kwa jina la Yesu. Roho ya matusi, roho ya dharau toka, achia mtoto huyu katika jina la Yesu. Shetani uwezo na mamlaka, achia watoto hawa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mapando ya kuzimu yote yanayopandwa ndani ya watoto ninakataa. Roho ya dunia yote inayopandwa ndani ya watoto hawa katika ulimwengu wa roho ninafunja funja, ninaharibu haribu kwa jina la Yesu. Shetani uweze, una mamlaka, acha watoto hawa kwa jina la Yesu, acha watoto hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Maria, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye mfalme Baba, damu ya Yesu funika watoto wa Baba. Nakataa roho ya matusi, roho ya kiburi, kuangalia movie, michezo ya kipepo yote kwa jina la Yesu, toka ndani mwake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Michezo ya kipepo yote, roho ya kuangalia movie, toka ndani mwake, ya kuangalia michezo mbalimbali, toka, mipira toka, kuya mpira toka kwa jina la Yesu, kuya movie toka, roho matusi toka, kila dunia wote uliopanda ndani mwako na ukataa na ukemea kwa moto lao kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kila pando asilipanda Baba mbinguni litangolewa katika jina la Yesu mwana Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana Mungu, katika damu ya mwana kondoo ya oh, damu ya Damu Yesu ipigane na watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nahitaji uponyaji wako. Onekana Roho Mtakatifu, onekana Mungu mwenye uweza Baba, hujawahi kushindwa jambo lote Baba, katika jina la Yesu Kristo. Jidhihirishe Mungu mwenye uweza, onekana mfalme wa Baba, damu Yesu funike katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu mfalme mama. Baba, asante kwa uponyaji wako. Baba, asante kwa neema yako ajabu, katika jina la Yesu Mnazareti. Baba, nakutukuza wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Asante Roho Mtakatifu, unaweza mambo yote Bwana, hakuna kama wewe Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Asante Mungu mwenye enzi, asante Bwana mabwana, asante Mungu mwenye uweza, asante Mfalme amani, katika jina la Yesu. Hebu wa mama na baba waje mbele za Bwana mahali hapa, ambao wameolewa na kuoa. Njoo mbele za Bwana tukamwombe Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye mfalme amani. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, tuko mbele zako, tuko mbele zako katika siku ya leo njema, kwa jina la Yesu. Tunahitaji mkono wako, tunahitaji neema yako, tupiganie Bwana, tutenge na dunia, tutenge na dunia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya kushauriwa kwenye mambo mabaya kwa jina la Yesu, maamuzi mabaya tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakataa, tunakataa kila udunia, kila udunia, kila udunia, tunakataa kila sherehe za kipepo ambazo zinatengenezwa kwenye jamii ili kukamata roho zetu, kukamata nafsi zetu, kwa jina la Yesu tunazikataa, tunajitenga nayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba roho ya maamuzi, roho ya maamuzi katika maisha yangu, roho ya kusimamia imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika maisha yangu ya kiroho nisiambatanishe roho ya upagani. Maana Mungu, tazama nyakati za leo, wako watumishi wengine, wengine ni wachungaji, wengine ni wachungaji wanasikiliza nyimbo za kidunia, wengine ni wachungaji wanaangalia mipira, wanaangalia movie. E Bwana, naomba unisaidie kwa jina la Yesu. Wengine wa wachungaji, wengine wachungaji, lakini Bwana wanacheza miziki ya kidunia. Bwana nisaidie nikashinda hiyo roho ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Nakataa dunia kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika maisha yangu nakataa dunia wa kila namna yoyote usiingie ndani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila tabia za kipepo za kuzimu nazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ushauri unaotoka kuzimu ili kukamata nafsi yangu ninaukataa kwa jina la Yesu. Upitie kwa ndugu yangu, upitie kwa jirani yangu, kwa jina la Yesu, upitie kwa watoto, upitie kwa vijana, ninakataa kwa jina la Yesu. Kila ushauri wa kuzimu ninaukataa kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila roho inaonifanya nisimpende Mungu, inaonifanya kuchukulia mambo ya Mungu ya kawaida. Nakataa kawaida ndani mwangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Bwana, nitenge na dunia, nitenge na dunia, kila vishawishi, kila vishawishi ya kuipenda dunia kwa jina la Yesu ninakataa. Kila vishawishi ya kupenda dunia, kila vishawishi kwa jina la Yesu ya kupaka makeup, ya kusuka nywele, ninavikataa kwa jina la Yesu. Kila vishawishi ya kumchukia jirani yangu navikataa kwa jina la Yesu. Nakataa dunia katika maisha yangu. Kila roho inaopanda ndani mwangu kinyume na mapenzi ya Mungu ninaikataa, maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba mbinguni, kwa jina la Yesu nitang'olewa nami nang'oa mapando ya mashetani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, nisaidie nikaishinda dunia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu vijana njoo mbele kwa jina la Yesu Kristo mgaliaye. Sema, ee Bwana, tuko mbele zako siku ya leo, ndani ya maisha yangu ninaenda kinyume na roho ya kujiinua, kujiona bora kuliko watu wengine. Kwa jina la Yesu ninakataa kiburi cha huduma, kiburi cha vipawa, kiburi cha karama. Kwa jina la Yesu ninakataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho inayopanda ndani mwangu kujiona bora kuliko watu wengine ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tabia za uzinzi, kila tabia za uzinzi, uasherati unaojengwa ndani ya moyo wangu, roho ya kutamani, kwa jina la Yesu ninaikataa, naivunja. Wewe roho ya tamaa uliotuma ndani ya macho yangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia macho yangu, achia ufahamu wangu, achia akili zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila tabia chafu inayopandwa kwenye ufahamu wangu ninaikataa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, nimeandikieni ni vijana, kwa sababu mna nguvu, neno la Bwana kaa ndani yenu, na nimemshinda yule mwovu katika jina la Yesu. Katika ujana wangu natamka kumshinda shetani, natamka kushinda uovu kwa jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Kila uovu unaotengenezwa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu ili kufunga maisha yangu, nakataa huo uovu, uovu wa kiburi, uovu wa majivuno, uovu wa uzinzi, uovu wa matusi, uovu wa dunia, kuvaa vimini, kuvaa modo, kiburi cha uzima, kwa jina la Yesu niachilie toka ndani mwangu kwa jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Roho ya uongo kwa jina la Yesu ninaikataa, ninaivunja, ninaiharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninasimama kinyume na kila mapepo ya kiume na ya kike yaliyotengenezwa katika ulimwengu wa roho. Huyo mwanaume aliyetengenezwa katika ulimwengu wa roho wa kipepo aliandaliwa kwa maisha yangu ya kiroho, nakataa kwa jina la Yesu. Huyo mwanamke aliandaliwa kwa maisha yangu ya kiroho, ninakataa, namlipua kwa jina la Yesu, namteketeza kwa jina la Yesu. Huyo binti wa kipagani aliandaliwa kunyonya nguvu zangu, kunyonya nguvu zangu za kiroho, kwa jina la Yesu nampiga, namchoma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyo kijana wa kipagani anayejifanya ameokoka, kumbe ni mpagani aliyetumwa kunyonya nguvu zangu za rohoni kwa njia ya SMS, kwa njia ya simu, kwa njia ya mawazo, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninamkataa, ninamvunja vunja na muharibu haribu kwa jina la Yesu. Nakata mawasiliano katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Nakata mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Shetani uweze, una mamlaka, una uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika ujana wangu nitamtumikia Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nitamtumikia Mungu wa mbinguni katika ujana wangu, katika ujana wangu nitamtumikia Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika ujana wangu nitamtumikia Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, nishike mkono, nipiganie, nitetee, nihurumie, nisaidie Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitenge na dunia, Vishawishi vya kidunia Bwana nitenge navyo, Bwana nitenge navyo. Huyo binti aliyeandaliwa kunishawishi kuipenda dunia akawe mbali nami kwa jina la Yesu. Hiyo roho inayopangizwa ndani mwangu kwa njia ya maneno ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana nisaidie, Ee Bwana nisaidie, Ee Bwana nisaidie, Ee Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Wewe Bwana waweza, wewe Bwana waweza, unaweza, unaweza, wewe Bwana waweza, wewe Bwana,
wewe Bwana waweza,
wewe Bwana waweza, unaweza, unaweza, wewe Bwana waweza, oh, wewe Bwana, wewe Bwana waweza, wewe Bwana waweza, unaweza, unaweza, wewe Bwana waweza, oh, wewe Bwana,
wewe Bwana
waweza, wewe Bwana, Bwana waweza, unaweza, unaweza, wewe Bwana waweza.
wewe
Amen. Basi nyosha mikono yako juu, tuende kumtolea Mungu wa mbinguni. Baba, nasema asante kwa neema yako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ibada leo. Asante Bwana, watoto wako tunaposhika sadaka mbele zako, sadaka zote Baba nazikabidhi mkononi mwako. Walioleta sadaka za shukrani, sadaka ya mategemezo, Bwana wabariki watumishi wako wote. Bwana wainue walipotoa mazao yao, walipotoa mali zao. Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo. Wabariki Mungu mwenye nguvu. Unasema kwamba leteni zaka kamili, kumo chakula cha kutosha nyumbani mwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kuwagusa watoto wako kwa ajili ya sadaka leo. Asante Yesu Kristo, naomba Bwana sadaka hii ipate kibali machoni pako Bwana, ipate kibali mbele zako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye mfalme wa amani. Bwana Yesu, tutunze, litunze kanisa lako, watunze watoto wako Bwana, tupe neema kunyenyekea mbele zako Bwana, tusaidie kwa neema yako Bwana, peke yetu hatutaweza. Baba, tunaomba msaada wako, tusaidie Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sadaka zetu tupate kibali mbele zako Baba, zipate kukubaliwa Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Ibrahimu. Bwana, zikubali sadaka zetu kama watumishi wako walivyokutolea Baba, kama sadaka ya Dorcas. Mungu mwenye nguvu, ilifika viwango vya kumpa neema Dorcas ya kuishi mara nyingine. Bwana, wajane waliposimama kulia kwa sababu ya Dorcas alipokuwa amekufa, ndipo Bwana akasema kwamba Dorcas alikuwa akishona nguo zetu tukivaa, makanzu ya wajane wakivaa, wakalia mbele za Bwana. Ndipo Dorcas Bwana ulipomrejesha uhai wake, kwamba tunaamini katika sadaka kuna uzima wa kiroho unatengeka ni ulimwengu wa roho. Sadaka inaleta uzima wa kiroho kwa jina la Yesu. Sadaka inaweza kufufua vilivyokufa tena kwa mamlaka jina la Yesu. Bwana mfalme, fufua huduma zetu, karama, vipawa, tupe nguvu ya kushinda dunia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tupe neema ya kuungana na madhabahu yako ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Wakati wote mfalme amani, tukauone mkono wako na nguvu zako. Pigana maadui wetu, pigana watesi wetu katika jina la Yesu Kristo. Wanaotuma maneno mabaya Bwana pigana nao, wanaotukalia vikao Bwana pigana nao.
Katika ulimwengu wa roho Bwana, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, mwana Mungu mfalme wa amani. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana Yesu. Naamini Bwana wabariki watoto wako, bariki sadaka ya hiari, mafungu ya kumi, malimbuko, kila sadaka za matoleo yote Bwana zibariki, sadaka zote za shukrani zibariki, sadaka zote zote zibariki Bwana, za kutegemeza zibariki zote katika jina la Yesu. Sadaka za mwili zibariki Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye mfalme wa amani. Nasema asante Bwana kwa kuwa Mungu umetenda, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Amen. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye.